Kama kuna watu wananiangalia huko na wanatamani kuwa kama Suzy. Kwanza cha kwanza ni tukiangalia kwenye mimi naweza nikajizungumzia kwenye sehemu tatu tofauti. Unajua mimi nina confidence moja kubwa sana ambayo I think sio rahisi kwa mtu mwingine kuwa nayo.
Matata.
You understand? Waga nasimamia vile vitu ambavyo naamini kwamba this is right and this is right. Umeelewa? So kuna mtu naweza nikawa namuinspire huko nje akawa anasema kwamba mimi napenda jinsi gani Suzy alivyokuwa na confidence na maisha yake. Umeelewa? Cha pili, unaweza ukaniangalia the way ninavyovaa mavazi yangu and everything, ukasema kwamba mtu akasema kwamba mimi napenda sana Suzy anavyovaa. I like napenda fashion yake na nini na nini, umeelewa?
Afu ana swag kama wewe.
Akachukua kitu kutoka kwangu.
Yeah.
Swala lingine la tatu, anaweza kaona Suzy anatangaza, Suzy ni mtangazaji, Suzy anatangaza vizuri. Umenielewa? Napenda jinsi gani anavyotangaza. Natamani one day niwe kama Suzy. Umeelewa?
Kweli?
Watu kama alivyosema Castro, watu wanakuja DM, wengine unakutana nao katika maisha yetu ya kawaida mtaani huko tunakutana na nini, mtu anakuambia mimi natamani kuwa kama wewe, niko form 4. Je, nikifika form 5 nichukue fakati gani ili iweze
Hizo nyingi sana.
Ni kweli.
kunifanya nini? Yes, ili niweze kufika ambapo umefika wewe.
Kweli.
So tunawaelekeza.